Vipi, hii ni Sadi TV Online, yupo mtangazaji wako pendwa Shishi Love, au unaweza ukaniita Dachuma Upendo. E bwana, leo tuko hapa tunapiga story na Kaka Ringo au bwana harusi mtarajiwa. Tunaenda kupiga na story na tuambie akafikiria nini mpaka kuingia kwenye masuala ya mahusiano na mpaka kuingia kwenye ndoa, kwa sababu ni watu wengi sana wanatamani kujua, na wewe mtazamaji wangu nadhani utaenda kufahamu. Mambo vipi?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa kama unavyoona. Maisha yanaendelea kiukweli.
Bwana, hongera kwanza, nikupe hongera kabla ya kitu chochote.
Naam, nashukuru. Kwa sababu siku zote mtu anapokupa hongera ni jambo la faraja. Linakutia moyo hilo neno kwa sababu unaona unafanya kitu kizuri. Yeah.
Turudi hapa kwenye mahusiano yako, ulianza kuingia kwenye mahusiano muda gani na mpaka sasa hivi umefikiria kuingia kwenye masuala ya ndoa?
Mimi kwenye mahusiano nipo muda mrefu na huyu mwenzangu, na sasa hivi kama tuna mwaka wa 8 hivi au wa 7. Ni muda mrefu, unajua ni jinsi gani nimemchunguza, nimejiridhisha, nimejua madhaifu yako wapi, basi ndo tunaenda.
Kweli ni muda mrefu, na kuingia kwenye ndoa ni jambo jingine tofauti na kuwa kwenye mahusiano. Hili jambo wewe umelipokeaje kwa upande wako?
Hebu rudia kidogo swali.
Yaani kwenye mahusiano na kwenye ndoa ni kuna utofauti. Unajua umeshakaa naye zaidi ya miezi 8, umesema miaka 8, si ndio? Huyo ni zaidi ya mke, lakini sasa hivi unaenda tu kuhalalisha. Hili jambo wewe umelifikiriaje na ukalichukulia tu kwamba sasa hivi nimeamua kuingia kwenye mahusiano, kwenye ndoa?
Ndio. Kwanza mimi nimejiridhisha vitu vingi kama unavyosema hapo ulipo kwenye swali lako. Kwa siku zote unapokaa hata kiserikali, unapokaa na mwanamke wako miaka 6 tu ndani tayari ni mkeo. Hilo jambo la kwanza, nimejifunza vitu vingi, lakini wapo walionitangulia kwenye kuoa, najifunza kupitia kwao. Mfano kama kakaangu Tini White hapa, yeye ameoa muda mrefu sana, kwa hiyo nipo pia hadi sasa hivi bado ananipa mafunzo, na ndio maana umeona hata majinzi sasa hivi sivai, navaa suruali za kitambaa kwenye wakati huu. Kwa hiyo ananipa mafunzo, nachukua maujuzi kutoka kwake. Kwa hiyo still kwa hili jambo linanipa mimi kujiamini, lakini pia linanitia moyo kuona ni jinsi gani kakaangu ameweza kusurvive kwenye ndoa yake si chini ya miaka 10 huko na kitu huko. Na Mkojani nadhani naye ameoa ndugu yangu. Umeshanielewa bwana, wote hawa wamedumu na wake zao mpaka sasa hivi wapo. Kwa hiyo limenitia moyo kuona kabisa linawezekana kufanya hivi.
Na hapa tumewaona ndugu zako ni wengi sana ambao umeshirikiana nao kupitia kazi nyingi sana, lakini pia kuna baadhi ya watu hatujawaona, ikiwa kama kuna wengine ni comedian pia, au wale watasubiriwa mpaka siku ya tukio.
Kama unavyojua sisi wafanyakazi tupo wengi kwenye tasnia hii ya comedy, tupo wengi, lakini kuna wakati hamwezi mkawa wote. Umeshanielewa eh? Kuna wengine kama hivi wametuwakilisha leo, ina maana na hao wengine siku nyingine mtawaona, na wengi wapo, na hata mkijitokeza kwenye vikao wengine wanakuwepo, wapo wengi tu. Kwa hiyo mimi na imani leo tumekuja kwa uchache, kwa sababu tungekuja wengi hapa, yani isingekuwa rahisi kila mmoja kuongea. Kwa hiyo tumejichagua wachache hivi, lakini wengine wapo, inshallah mtawaona. Sisi wote ni kitu kimoja.
Siku hiyo ukiwa ndani ya suti na bibia ndani ya shera.
Naam.
Ni kwa upande huu turudi hapa, kwa sababu nilisikia kama mwanamke wako ni dini nyingine na wewe dini nyingine, kwa hiyo yule amekubali kuslimu.
Yeye ananifuata mimi. Unajua siku zote mwanaume lazima yeye ndo awe top pale. Kwa hiyo yeye atanifuata mimi. Kwa hiyo tutafunga kanisani panapo majaliwa.
Kwa hiyo mpunga tutaula pale.
Tutaula kwenye hall. Sasa kanisani unakulaje chakula?
Bwana, mimi niseme tu nikupe hongera na hongera sana, kwa sababu hili jambo ni kubwa mno.
Naam. Na mimi niwashukuru sana pia kwa kuja. Umeona bwana eh? Na mimi naomba jambo letu mliposti sana. Mliposti sana. Kama unavyoona huu mshikamano, kama tulivyoshikamana sisi, basi na nyinyi naomba waandishi wa habari mshikamane, sisi ni watu wenu. Mliposti hili jambo, hili ni jambo la heri, unajua eh? Unajua kama Mungu anapinga zinaa. Kwa sasa mimi naenda kuikataa ile, naenda kuoa.
Naenda kula halali. Sasa turudi kwenye upande wa masuala ya kadi. Kadi tunakuwa tunapataje? Kunaanzia kuanzia leo au kuna mfumo ambao itaendelea kwamba kadi zitatoka tarehe fulani?
Kadi hata sasa hivi ukitaka zipo. Hata sasa hivi ukitaka zipo, na pia uzuri tumewatangazia pale watu namba za simu zimetajwa pale. Kwa hiyo mtoto akihitaji kadi tunampatia kama tulivyoweka pale. Sisi hatuombi. Umeona, sio labda kama mtu anaumwa vile tuchangishane. Vile ikitokea kuumwa labda mtu hivyo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo hili tumeona ni jambo la furaha, na watu wengi wanapendaga kuhudhuria kwenye shughuli zetu. Kwa hiyo tumeona madhaifu kwa kipindi kilichopita. Watu wengi wamelalamika, mashabiki zetu kwa Tini wamelalamika, kwa nini jamani hamjatualika, kwa Mkojani wamelalamika, kwa nini hamjatualika. Kwa hiyo tumeona Ili tulianzishe kwao na wengine wote watakaofuata tutakuwa tunalifanya hili kwa kutangaza kama vile namba za simu, na maana kwa mtu yote akiwa sehemu yoyote nje ya nchi, mkoani, akiwa hapa Dar es Salaam, apige tu namba za simu popote alipo tunamletea kadi. Yeah.
E bwana, jambo ndo kama hivyo, na bwana harusi ndo huyu tupo naye, na bibi harusi pia tutatamba naye siku hiyo, tutakuwa pamoja. Wape neno Sadi TV.
Mimi niseme tu Sadi TV kuwa nawapenda. Sawa bwana? Na msikose sikio kwenye harusi. Sadi TV lesenye.
Ciao.